Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nilipita kwenye blog yako, kuna nani ulikuwa umeandika juu ya marehemu Kitwana Kondo.
Oh. Ndio.
Naam, sikuielewa vizuri ile.
Siku ile nani kwenye msiba ilikuwa siku ya Alhamisi.
Naam,
Sasa walikuwa wametoa chakula, mimi nilikuwa nimefunga, nikawa nimetoka nje
naam,
ili kutoa nafasi watu wale pale.
naam,
Ghafla nasikia kwenye public addressing system jina langu linatajwa, Mohamed Said, popote ulipo njoo ndani.
naam, naam,
Nilikuwa nimekaa na jamaa pale, nikasema du, hawa wanataka mimi nizungumze na mimi nilikuwa manake sijapanga wala hawajaniambia kama nizungumze pale.
naam, naam,
Basi mimi nikaenda pale, sijui nitasema nini. Hapo nilipokuwa nimesimama ni nyuma yangu ndio ilikuwa sitting room ya mzee Kondo.
naam, naam,
Basi mimi nikaanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikasema tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2012 mimi nilikuja hapa kwa mzee Kondo kufanya naye mahojiano kwa kipindi cha television ya TV Imaan, na kipindi chenyewe kilikuwa kinaitwa Walioacha Alama katika Historia, na mzee Kondo ni katika watu ambao wameacha alama katika historia ya Tanganyika.
naam, naam,
Basi wakati wale vijana wa sauti na picha wanajitayarisha kutufanyia recording, mzee Kondo akaniita, akasema, Mohamed, hebu njoo kaa karibu na mimi. Basi mimi nikaja kakaa pale pembeni. Akaniambia, Mohamed mwanangu, nataka nikwambie jambo mimi, lakini jambo hili usiliseme hadi mimi nimefariki. Na nafsi nasema, mzee Kondo anataka kuniambia kitu gani? Akaniambia, Mohamed, mimi wakati wa ukoloni nilikuwa kwenye special branch. Special branch ilikuwa kama usalama wa taifa wale wa ukoloni.
mm,
Asema iko siku mimi na bosi wangu mzungu tumekwenda Government House, wakati ule Ikulu ikiitwa Government House, kwenda kutoa taarifa za Nyerere. Lakini pale kwenye hadhira ile pale msibani mimi sikumtaja Nyerere, nikasema kuwa amekwenda kutoa taarifa za hali ya nchi ilivyokuwa inakwenda. Lakini kilichomshangaza mzee Kondo ananiambia, kilichonishangaza mimi nimemwona Ali Mwinyi Tambwe na yeye amekuja kutoa taarifa kama ambazo sisi tulikuwa tunatoa kwa gavana Edward Twaib. Lakini pale kwenye msibani mimi Ali Mwinyi sikumtaja Ali Mwinyi, nilisema mtu fulani. Basi Kitwana Kondo ananiambia, mimi nimeshangazwa kwa sababu mimi namjua Ali Mwinyi ni katika viongozi wa juu kabisa wa chama cha TANU. Pale mimi nikasimama, lakini nilikuwa naona maki wakubwa wote walikuwa pale. Ali Hassan Mwinyi alikuwa pale, Ngomari Mwinyi alikuwa pale, Bakari Mwapachu alikuwa pale, watu wakubwa maarufu katika serikali na chama cha CCM. Nikasema huyu mtu fulani ambaye ndo Ali Mwinyi Tambwe, sasa nimeshakutajia wewe unajua,
mm,
mwaka 1953 wakati marehemu Abdul Wahid Sykes anataka kuanzisha TANU, yuko pamoja na Hamza Mwapachu katika pilikapilika za kuanzisha chama. Abdu alimchukua Ali Mwinyi akaenda naye Nansio Ukerewe huko kisiwani, na kilichompeleka kule ilikuwa yeye Abdu kupata kauli ya Hamza kuhusu Julius Kambarage Nyerere. Anamuuliza Hamza, Hamza, Bado wewe una fikra, msimamo wako ni huo kuwa mimi nimpishe Nyerere kwenye kiti cha urais wa African Association, Tanganyika African Association, ili 54 tuunde TANU tudai nchi. Nilipokuwa nazungumza vile, nilihisi ile simanzi, ile shock. Ulikuwa unahisi tu kuwa ni lugha na maneno na history ambayo watu hawakuzoea kusikia kuwa kuna mtu anatajwa alianzisha TANU, si Nyerere. Sema Abdu yupo katika harakati za kuanzisha TANU na Hamza Mwapachu. Hawa watu hawatajwi, hata mwenye Nyerere hajataja. Siku zote yeye akijinasibu kuwa TANU ilianza na yeye. Basi Hamza akamjibu Abdu, akamwambia Abdu, mimi fikra yangu bado haijabadilika, nataka wewe umpishe Nyerere. Na kwa kweli ilikuwa si tu kumpisha, maana hii sikusema pale, sema hapa, na amsaidie achukue ile nafasi, kwa sababu yeye Abdu kwa wakati ule, haya sikusema pale kwenye nani, yeye mtu wake katika kuongoza TANU kuingia taa, wamchague rais, waanzishe TANU, yeye mtu wake alikuwa Chifu Kidaha Makwaia wa Siha Shinyanga, ndio alikuwa mtu anayemtaka yeye. Lakini Hamza yeye mtu wake alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye ndio alikuwa amemjulisha kwa Abdu Sykes. Na Abdu Sykes akampokea mwaka 52 nyumbani kwake pale na akamtia kwenye harakati hizi. Basi nikasema kufika hapo, nikasema Hamza akamwambia Abdu, Abdu, wewe Muislamu, ikiwa sisi tutakuja na TANU 54 na wewe ndio kiongozi, picha itakayojengeka ni kwa harakati hizi za Waislamu. Lakini tukimpata huyu ndugu yetu tukaunda TANU na yeye ndio rais kiongozi, tunadai nchi yetu, hili jambo litakuwa la watu wote. Fika pale mimi nikasema, tulimaliza, nikasema hili ndio jambo ambalo mimi nilitaka ni share na nyinyi mjue. Sasa baada ya kumaliza pale, watu wengi, maana baada ya kumaliza ile tu, mimi kuzungumza tu, alafu ndio sasa tunaondoka tunakwenda makaburini kuzika. Watu wengi wakanifata kuniuliza habari zile. Nikamwambia hizi si habari ngeni, maanake labda kuna nyinyi zilizokuwa ngeni, kwa sababu wengi nyinyi ni wageni, wengine ni wadogo. Lakini sisi ambao hawa hao tunawataja kina Hamza Mwapachu, kina Abdu Sykes, ndio waliotuzaa sisi. Sisi tunajua kila kitu katika vipi TANU ilikuja. Lakini bahati mbaya historia hii mwalimu mwenyewe hakuipenda, hakuizungumza popote, na hata ilipokuja kuandika historia ikapuuzwa, na ndio ikawa mwisho wa historia hii. Lakini sisi watoto tumenyanyuka kuisoma historia ya wazee wetu, na si kitu kingine, na nimeiandika, ipo kwenye kitabu cha The Life and Times of Abdul Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism. Ni habari ambazo na yeye mwalimu kasoma, na watu wote sasa hivi hizo habari zinajulikana kuwa TANU ina historia yake ambayo ilisahauliwa, watu hawakutaka kuifanyia, kuidocument ikajulikana. Basi ikawa watu wengi wamenifuata kuniuliza habari hizi. Sasa ndio pale ilipokuja kwenye clip ambayo wewe umeiona Musab, hiyo inakwenda kwa sekunde 58, chini ya dakika moja.
Naam.
Lakini ilitosha.
Jazakallahu khair. Asante sana.
Amin. Sasa nimesahau kitu kimoja nataka nikuongezee.
Ndio.
Ali Mwinyi ni mtu very interesting. Mimi Ali Mwinyi kwa mara ya kwanza nakutana naye, mimi Ali Mwinyi nazaliwa namuona akikaa pale Makiendo, alikuwa katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika pale.
Akikaa pale ilipokuwa ofisi ya Aljamiatu Islamia ambayo ilikuwa shule ambayo mimi baba yangu kasoma pale, babu yako wewe na Bwana Ali, Bwana Abdu, wote babangu na Bwana Abdu wamesoma darasa moja, na marehemu Mzee Saidi akimpenda sana Bwana Abdu na mara kwa mara akimsifia, anasema Abdu, anasema Abdu alikuwa na akili si ya kawaida, anasema mimi na Abdu shule tumeanza siku moja, lakini Abdu kamaliza masahafu yote, mimi nahangaika na juzu yangu.
Lumumba. Mm. Ndio.
Anasema sasa ikawa mwalimu kama Haji Abdu anakuja mbele darasani pale anatusomesha sisi wanafunzi wenzake. Siku moja nikampa story hii Christ, mtoto wa bwana Abdu. Christ akasema, bwana na wewe unamsifia sana mzee wako bwana, lazima yawe mbele wenzako kwa sababu yeye shule kwa kisoma afu nyumbani babu kamwekea mwalimu, kwa yeye shule anasoma Qurani, nyumbani anasoma Qurani, ndio maana akawa yuko mbele zaidi. Sasa siku nafanya wakati nafanya utafiti kwenye kitabu cha Mwalimu Abdu, nasoma kwenye faili za kina Sykes, ndani nakuta barua ya pencil kaiandika hiyo barua ya mwaka 54 mwezi Agasti,
Mm.
ameiandika huyu Zuberi Mtemvu kwa penseli, anamwandikia Ali Sykes, anamwambia Ali, jana mimi nimekutana na Ali Mwinyi Tambwe na nikamweleza kuhusu hili jambo letu la TANU, yeye kasema anatuunga mkono.
Naam.
Sasa hii barua ipo na kwenye citation yake nimeweka kwenye kitabu. Safari ya kwanza ya Nyerere kwenda Lindi, ya kwanza ya TANU, Mwalimu alikwenda Lindi mwaka 55, na kuna kisa chake. Kisa chake ilikuwa hivi: Lindi TANU kidogo ilichelewa kuingia, imeingia 55. Kanisa Katoliki kule Lindi lilikuwa linawatisha waumini wake wasijiunge na TANU. Wanawaambiaje? Kuwa mkijiunga na TANU mtaleta majimaji nyingine, kwa sababu vile vita vya majimaji, ingawa atakusema vyote vilipiganwa katika sehemu za Waislamu. Na ukitazama wale majemadari wale 60 wale ambao walinyongwa 62 walionyongwa wakafungwa kwenye kaburi moja, wote wale Waislamu. Sasa kwa watu wametiwa hofu. Akatoka kule mtu mmoja anaitwa Ali Mjale na Salumu Mpunga kuja kuhudhuria mkutano wa kwanza wa TANU wa mwaka wa 55 ulifanyika holi ya Hindu Mandal. Lakini kule akapewa maagizo na akasema, bwana, ukienda pale usiishie kwenye ukisha mkutano nenda ofisi ya TANU New Street pale, onana na Sheikh Suleiman Takadiri, onana na Abdul Sykes, onana na Nyerere, wakubwa wote pale, mwambie hii vurugu ambayo kanisa wanafanya huku kusini kuwatisha watu, ili wamtume Nyerere aje huku aondoe hii matatizo, waambie watu sisi bwana hakuna majimaji hapa, tunataka nchi yetu. Kwa safari hii ilipofungwa hii, alikwenda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ali Mwinyi Tambwe na mzee nani huyu alikuwa kamanda vijana, mzee Rajab Diwani, wakaenda kule. Wanasema hakujapata kutokea mkutano mkubwa kwa wakati ule kama ulifanyika Lindi, ulifanyika kwenye golf course, uwanja wa golf. Na Mwalimu Nyerere alizungumza siku ile pale kuhusu madhira ya ukoloni. La kuanzia pale sasa TANU ikaanza kuenea Masasi, Newala, kote huko. Lakini ikaja kutana naye tena Ali Mwinyi Tambwe sasa, manake ndio kumjua kwa hakika huyu mtu alikuwa kwenye special branch, ingawa sasa wenyewe hawajui. Manake Ali Sykes hajui kama alikuwa kwenye special branch, Abdul Sykes hajui kama alikuwa special branch, Mwalimu Nyerere hajui alikuwa kwenye special branch. Wao wanamtia, lakini taarifa zote anapeleka. Mimi nikaja kutana naye tena Ali Mwinyi Tambwe, nitaruka hapa, wakati Dr. Hafidh Kassane na kitabu chake Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, akanichukua mimi kama msaidizi wake.
Research assistant. Ali Mwinyi ndio alisaidia kuweka kambi ya Kipumbwi, kambi ambayo pale walikuwa wanawapa mafunzo wa Makonde, walikuwa wakata mikonge katika mashamba mkonge, kuja kuwavusha kuja Zanzibar, kuja kupiga kura 61 ASP na 64 63 kuja kupiga kura na 64 kuja kufanya mapinduzi. Na hawa wa Makonde ndio walikuwa Waarabu wengi sana. Habari hizi alituhadithia Mzee Muhammad Omar Mkwawa, ambaye yeye kaingizwa humo na Ali Mwinyi Tambwe na Jumanne Abdallah. Ali Mwinyi Tambwe akiwa district commissioner na Jumanne Abdallah akiwa regional commissioner wa Tanga. Kumbe hii mipango yote ya mapinduzi Ali Mwinyi kahusika, lakini mwenyewe alikuwa hataki kabisa kuzungumza kuhusu hali ya Zanzibar na mapinduzi yale kabisa kabisa. Na mimi kitabu changu kilipotoka, mwalimu wangu Profesa Haroub Othmani alipokuja kusoma ndani kuwa niliwahi kufanya interview. Nitakuhadithia vipi nilikuja kufanya interview na mzee Ali Mwinyi Tambwe. Kompyuta yangu iliharibika. Ali Mwinyi ana mwalimu mmoja anaitwa Abrahman. Abrahman ni mtaalamu wa mambo ya kompyuta haya, akaichukua kwenda kutengeneza. Ndani akakuta ile manuscript, mswada ule nimeandika. Akaniambia, "Eh bwana, mimi baba yangu anajua sana mambo haya unaandika wewe, nimuonyeshe hii manuscript." Nikamwambia muonyeshe. Alikupita siku mbili, Abrahman anipigia simu anasema, "Bwana Ali Mwinyi mzee anakuita nyumbani mkazungumze." Akanichukua mpaka pale nyumbani kwake, alikuwa anakaa block 41. Baada ya kutambulishana, akanambia, mambo mengi umeandika umekosea wewe, mimi nitakuhadithia ilikuwaje. Basi uweze kuamini nusu ya ile part 1 ya kitabu mimi nilibadilisha. Kwanza ninaambia, nasema sikiza bwana, asema mimi kwa Abdu na Ali mimi ni mkubwa sana. Asema mimi niko msikiti wa Kitumbini, mimi namuona mzee Kleist huku amemshika Abdu mdogo, huku amemshika Ali, wanakuja kuswali magharibi pale, mimi mkubwa na akili zangu. Sasa kwa hiyo Abdu kwangu mimi ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa mukhtasari, huyu ndo Ali Mwinyi Tambwe ambaye umeniuliza habari za vipi ile clip na nimekuongezea kidogo. Nadhani sasa kisa kizima umekielewa, umemwelewa Ali Mwinyi Tambwe na umemwelewa yaliyopitika, sio bwana?
Ndio, ndio, inatosha.
Eh? Tumalizie hapo, sio? Asante.
Jazakallah khair.
Amina, amina, asante.